Wiki chache zilizopita, Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya serikali alinikabidhi hundi ya shilingi bilioni 200 kama dhamana kwa Wizara ya Maendeleo ya Vijana ili tuone jinsi ambavyo fedha hizi tutaziratibu na zitaweza kutumika katika sekta mbalimbali ambazo vijana wanapatikana. Niko hapa kuambia kwamba fedha hizo zimeanza kutolewa tayari na zimeanza kutolewa kwenye wizara mbalimbali kwa mikakati mbalimbali, na hadi sasa takriban bilioni 48.6 zinaendelea kuwasubiri vijana katika maeneo mbalimbali muweze kuzitumia. Na nitataja maeneo machache ambayo fedha hizi zimeelekezwa ili wewe kama una ndoto katika eneo hilo utafute taarifa ambazo zinapatikana kupitia ofisi zetu za kiserikali. Lakini pia nitumie hadhara hii kuwaomba na kuelekeza pia viongozi wetu wa ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya, taarifa hizi zitaletwa katika ofisi zetu. Tuandae makongamano, tuandae utaratibu ili vijana hawa waweze kuzipata taarifa hizi kwa wakati, waweze kuzitumia. Tunazo fedha takriban bilioni 23 zimeenda Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Na nyie Mwanza hapa, maeneo mojawapo yaliyolengwa ni katika eneo la ufugaji wa samaki kwa kutumia vizimba. Wale wenye ndoto hizo na malengo hayo, fedha hizo zipo. Lakini pia kwenye eneo la mifugo kuna fedha zimetolewa katika hizo bilioni 25. Kwa kama una ndoto kama kijana mnataka kufanya shughuli inayohusiana na ufugaji, tafadhali sana hakikisha unaenda katika ofisi za serikali. Tunao maafisa maendeleo ya jamii, nenda pale kaulize, napata taarifa ambazo zitakusaidia kutumia fursa hii. Jana nilikuwa pale Rock City Mall na walikuwepo vijana kutoka hapa Mwanza ambao walituandikia andiko mwezi wa 12, vijana 7 wameanzisha kikundi chao, wanataka kufanya shughuli ya ufugaji samaki. Wameandika, tukaipitia, tukaona hoja yao ni ya msingi sana na wanachotaka kukifanya kina mantiki kubwa sana. Tulipoipitia jana, nilikuwa pale, tumetoa milioni 200, milioni 100 tumewapatia vijana wanaoshughulika na ufugaji wa samaki, na milioni 100 nyingine tumetoa kwa kikundi nafikiri kinaitwa Buswelu, tumetoa kikundi cha Buswelu maguta yale 12 yenye thamani ya shilingi milioni 100 tumewapatia pale, riba nafuu, na tumewapa grace period kwamba wakichukua kuna muda tunawapa ili wajipange kabla hawajaanza kulipa. Na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Maana yangu nachotaka kusema nini? Fedha zimeanza kutoka, vijana wa Ilemela tuzichangamkie. Na mimi kwa kushirikiana na mbunge wenu na uongozi wa mkoa nitahakikisha mnapata taarifa kwa wakati ili muweze kutumia fursa hizi pia. Lakini pia ziko fedha bilioni 6 zimeenda Wizara ya Kilimo kwa watu wanaotaka kushughulisha na masuala ya kilimo. Kilimo chochote ulichonacho, unaenda pale unaelezea, fedha hizi zimeshuka, zimeendelea kutumiwa na watu wameendelea kuzipata. Ziko fedha zimeenda kwenye Wizara ya Mawasiliano takriban bilioni 5 zimeenda huko. Kama wewe unataka kushughulisha na masuala ya tehama, una ubunifu wa masuala ya kitehama, ziko fedha zimeenda kule pia. Viwanda na biashara, kuna bilioni 4 tayari zimekwisha kutolewa, na hizi zinalenga wafanyabiashara wadogo na wakati na wale ambao wanaanzisha makampuni changa ili waweze kutumia fursa hizo. Lakini ziko fedha zimeenda Wizara ya Maendeleo ya Jamii, takriban bilioni 5 ziko pale kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, mkiwemo hata na nyie maafisa usafirishaji, ambazo nyingi zinatolewa kupitia benki ya NMB. Nasema haya ili kuwaonyesha kwamba fursa zinatengenezwa, kazi ni kwetu sisi vijana kuzitumia hizo fursa. Katika awamu ya kwanza tunalenga kuwafikia takriban vijana 15,216 watakaonufaika na programu hizi ambazo nimezisema katika awamu ya kwanza, na kisha tutaenda awamu ya pili mpaka awamu ya tatu ili kuwafikia vijana wa Tanzania kwenye kila kona.
Pikipiki 15. Kwa hiyo kwa maana yake kwamba Mwenyezi Mungu amenijalia, nimeongeza kakipato kidogo, nimeongeza zingine.
Waendesha pikipiki mnatambua kama SACCOS yetu imesajiliwa sasa hivi iko active, si ndivyo eh?
Kwa hiyo jumla zitakuwa pikipiki 115.
Si ndivyo mnafahamu?
Lakini mpango wa pikipiki za umeme wenyewe uko tofauti.
Baada ya SACCOS kuzinduliwa rasmi, naomba niwatangazie mikopo kwa waendesha pikipiki ndani ya ofisi ya waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza inatolewa.
Mkataba tulioingia leo ambao mmeushuhudia hapa mbele na waheshimiwa mawaziri wawili wameushuhudia, ni mkataba wa pikipiki 12,000 za umeme. Kwa hiyo kwa kuanza tutaanza na pikipiki 5,000 ambayo ndani ya kipindi cha miezi miwili kama walivyoahidi zile pikipiki zitakuwa zimeshafika nchini hapa na kuweza kuwagawia wanufaika na kutoa mafunzo, kwa sababu changamoto kubwa ya madereva hawa ilikuwa ni upatikanaji wa mafunzo pamoja na leseni.
100,000 riba yake ni 8,000. Hatuendi tena kule kwenye kukandamizana. Wingi wetu lazima tunufaike nao. Hapo vipi? Hapo vipi? Ukiomba laki unapewa. Karibuni ofisi ya bodaboda mkoa wa Mwanza.
Kwa hiyo mimi kama mbunge swala la mafunzo nimeshalikamilisha. Swala likaja ni swala la leseni. Kwa hiyo swala la leseni ni hivyo hivyo, Mheshimiwa mbunge kupitia na vipato vyangu ambavyo ninavyopata na kamshahara kangu, Tumeweza kuingia makubaliano, mimi nimeenda kuweka pesa benki, kwa hiyo benki wanawakopesha hawa kwa riba ndogo.
Kaka zangu bodaboda, kwa wale ambao wanakwenda kufunga mikataba kwenda Dubai kwa ajili ya kufanya kazi, kama mlivyoambiwa, lugha imekuwa kipaumbele sasa hivi.
Kwa hiyo pikipiki leseni ya 70,000. Kwa hiyo huyu mnufaika atalipa kwanza 20,000 kwenye akaunti yake.
VETA imetoa fursa nyingine kuendelea kuwalea.
Akishalipa 20,000, mbunge pamoja na benki tutalipa 50,000.
Tumefungua darasa la mwezi mmoja ambalo linaanza Jumatatu.
Kwa hiyo tukilipa 50,000, ile 50,000 analipa kidogo kidogo kwa muda wa mwezi mmoja.
Kwa yeyote anayetaka kujinoa kwa ajili ya lugha ya Kiingereza na Kifaransa, karibuni sana, darasa liko hapa.
Kwa hiyo tumepiga hesabu kila mwezi atalipa, kila siku atalipa shilingi 1780, ni kama 1800 kila siku kwa muda wa mwezi mmoja, atakuwa amemaliza deni lake.
Tutalipa gharama kidogo sana, gharama kidogo sana. Tutasoma kuanzia saa 8 mpaka saa 11.
Na baada ya kumaliza atakwenda kuchukua leseni yake, maisha yanaendelea.
Karibuni sana VETA. Sisi hapa tumekuja kama wawakilishi kwa sababu tumesaini mkataba wa makubaliano kati ya CRDB Benki Foundation na Kafiti Foundation.
Unajua. Lakini kabla sijaenda kwenye bei, kuna mkataba ambao tutaingia hivi karibuni na watu wa posta na wafanyabiashara.
Na mkataba huu ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha vijana hususan bodaboda pamoja na bajaji kuweza kupata mikopo itakayowasaidia kupata bajaji zao na bodaboda kwa gharama nafuu sana.
Wale watu wa posta, badala ya kutumia watu wengine kusambaza vile vifurushi, wenye pikipiki za Kafiti watakuwa wa kwanza kunufaika na hiyo ofa. Kwa hiyo kule posta tutaunganisha na mifumo.
Ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo tulianza zoezi hili muda mrefu, tulishatoa bodaboda 100 awamu ya kwanza, na hii ni awamu ya pili ambayo tumeweza kutoa bodaboda 15, lakini awamu ya tatu tunaenda kwenye bajaji ambayo tutaweza kutoa bajaji 20.
Akibonyeza tu ataangalia pikipiki iliyo karibu na eneo hilo, itampa message, ataenda posta, atachukua mzigo, atapeleka, atalipwa pesa yake. Kwa hiyo hutotegemea tu abiria, lakini tutawasajili watu wa maduka kwenye hiyo application.
Watu wote hao wanufaika ni wakazi wa jimbo la Ilemela, Mwanza, ambao wote wako chini ya Kafiti Foundation.
Mtu wa maduka akitaka kupeleka mzigo hahitaji kuhangaika, anaingia tu kwenye ile application ambayo amejisajili, akibonyeza ataona pikipiki au bajaji ambazo ziko karibu na yeye.
Kwa hiyo sisi kama benki ya CRDB tunamshukuru Kafiti Foundation kwani ameweza kuona fursa kubwa kwa vijana, lakini kipekee ameweza kuishirikisha benki ya CRDB na ameamini kwamba tunaweza tukatembea na yeye kwenye ndoto zake kuhakikisha kwamba anawafikia vijana wengi. Lakini kwa makubaliano ambayo tumeingia, Kafiti Foundation ilisema kwamba haitaishia kwa bodaboda na bajaji peke yake.
Akibonyeza wewe unapata huku message, utaambiwa kuna mzigo. Ukibonyeza itakuonyesha moja kwa moja kwenye hilo duka tu.
Ana program kwa ajili ya mamalishe, ana program kwa ajili ya washonaji wa nguo, kuhakikisha kwamba yote hayo yanaweza kuwafikia vijana.
Unatumia nani? Unatumia app, si ndio? Kama Bolt ilivyo.
Kwa hiyo sisi kama benki ya CRDB tumekubali, na kama leo mmeshuhudia tumeingia mkataba ambao tumesaini hapa mbele ya watu wote, tukionyesha kwamba makundi hayo yote ambayo mheshimiwa mbunge ameyakubali kwenda nayo kwenye programu yake, basi sisi kama benki ya CRDB kupitia CRDB Foundation tutaweza kuwawezesha.
Kwa hiyo itakupeleka pale mpaka pale dukani, utapewa mzigo, utaelekezwa sehemu ya kupeleka, utapeleka na wewe utakuwa umeingiza kipato. Hapo vipi? Kwa hiyo hizi hutokaa tu kusubiri abiria. Alafu kuna mtu mwingine anaweza akadownload. Kwa hiyo wewe akibonyeza tunajua muda fulani huyu ananihitaji, akimwona sema fulani ananihitaji, unaenda moja kwa moja unampakia, maisha yanaendelea.
Kama mheshimiwa tulimpa yale masharti ambayo sisi tunayo kama benki, lakini kwa sababu alikuwa anahitaji masharti nafuu sana aweze kuwafikia vijana wengi, aliweza kukubali kuingia makubaliano na sisi, ikiwa ni pamoja na kuweka bondi.
Kwa hiyo tumeautomate mifumo kwenye hii pikipiki ambayo ya kukupunguzia wewe gharama ya kukaa sana kituoni.
Huku benki tunaita guarantee. Anaweka guarantee kuhakikisha kwamba hata wale wa vijana wa kawaida ambao watakuwa hawajafikia masharti ya kibenki wanaweza kupata mitaji.
Ni lazima uwe na shughuli nyingine ya kufanyaje, ya kufanya. Sasa kwenye muda wa malipo
Kwa hiyo tuliingia guarantee, na ninaposema guarantee maana yake ameweka pesa zake, kama mlimsikia vizuri mheshimiwa mbunge alivyosema.
nitawaeleza kama nilivyotangulia kusema, mimi nataka niwape maisha.
Hii yote ni kutuhakikishia kwamba ile mikopo ambayo ameingia dhamana kwa ajili ya vijana yote inaweza kulipika bila wasiwasi.